Mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa UWT Taifa, mama, nashukuru kwa kuona, kwa sababu ni upako kwangu mimi kunipokea. CCM oye! Dakika hazinitoshi, lakini kwa sababu ya muda, wacha niongee mawili. Tulikuwa tuna uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa, walipita wengi kutoka Chadema na hatimaye madiwani wengi walipita kutoka Chadema, lakini unashindwa kuambia watu wakomalie halmashauri mapato na matumizi na shughuli za miradi ya maendeleo. Unawaambia madiwani kwa mara DC, unawashauri madiwani kwa mara mkuu wa mkoa. Baada ya kwamba washauri madiwani wakomae na kusimamia mapato na matumizi na miradi ya maendeleo kwa halmashauri yetu, unawashauri watu kwa mtindo huo. Jamani, hivi kweli mbunge kweli kama ni mbunge ananisikia huko, huo ni ushauri kweli wa kujenga? Sasa unamwambia mtu komaa, unamwambia mtu komaa, ana nyumba, ana ufunguo na kila kitu kiko ndani, mna mboga, mna unga, mna mchele, unamwambia komaa naye. DC, mimi nakushukuru sana. Sasa hao watu walikuwa wameshafungiwa, njaa ikawa inauma. Kwanza mimi nawashukuru sana madiwani mliotoka kuja CCM. Niliwaambia tangulieni, mimi nakuja. Na hata hao waliobaki, warudi, warudi, warudi. Ndugu zangu, naomba niongee haraka haraka. Hivi mama, nikikuuliza, umenunua nguo mpya alafu kaichana ukaweka kiraka, inakuwa mpya, inakuwa nguo mpya kweli? Leo wanasema CCM inaiba sera za Chadema. Wapi na wapi? Wao ndio wanaiba sera za CCM kupeleka Chadema, wanaziwekea viraka. Kama ni madini haya, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage alishasema madini haya wapo watu wenye uchungu na nchi yao watakuja kuyatumia. Tayari tumeshampata Magufuli. Sasa wanasema hilo ni sera za Chadema. Wapi na wapi? Tumempata mtu mwenye uchungu na nchi yake na wananchi wake kwa jumla. Mwenyezi Mungu ambariki sana mama, nifikishe salamu hizi. Ni chombo. Ndugu zangu, sera zenyewe mimi niliona haziendani na mimi. Kwanza niseme nisiseme, kiatu nilichokuwa nimevaa kilikuwa kinanikorepeta, haikuwa saizi yangu hata kidogo. Nimeona nirudi nivae kiatu kilichokuwa ni saizi yangu ambayo ni CCM. Mama, ni mengi sana, nisichukue muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana, asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.